Bado ziko vijiweni, na tunaendelea kusema kwamba ni mtazamo na maoni yao binafsi wapiga ngenga kwenye ngenga za siasa, sio msimamo wa kituo wala mtangazaji. Ni msimamo binafsi na maoni yao juu ya yale ambayo wameyazungumza kwenye ngenga za siasa. Karibu sana bwana kwenye ngenga za siasa, tarejea hapa na wewe tafadhali usiende kokote pale.
Ngenga za siasa.
Leo tunaendelea tena na ngenga za siasa tukiwa katika kijiwe cha hapa kwa Kapelo Tegeta kwa Ndevu. Hoja kubwa hapa bwana, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na upinzani imara. Wako hapa wapiga ngenga za siasa, wako kutoka CCM pamoja na vyama vingine, lakini vile vile wako wale ambao hawana chama.
Na nilikuwa sitaki kuongea kiundani kwa sababu gani?
Tunarudi mimi nisikilize.
Mlishawahi kuniteka na mkanihoji maneno mengi mengi sana.
Chama hakija kukuteka.
Narudia tena, mlishawahi kunishughulikia.
Chama hakijawahi kukuteka.
Na narudia tena, sasa nataka nibomoe.
Sikiliza kwanza.
Waandishi wa habari wekeni sawa vyombo vyenu.
Lakini sikiliza.
Nataka kubomoa.
Nenda kwenye mada yetu.
Ni hivi, CCM wanapokwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu wakurugenzi ni wa kwao, kwa sababu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ni wa kwao, kwanza huwa wanaitwa. Kama mnakumbuka, marehemu Magufuli aliwaita Ikulu akawaambia, nitaona maajabu, nimekuchagua, nimekuteua uende pale, halafu ukanitangazia mpinzani. Na mwaka uchaguzi uliofuata kuna mpinzani alipita? Jibu ni hapana. Kwa hiyo CCM wanachokifanya toka enzi za Jakaya huko nyuma, wao wanakaa wanajadiliana kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, hivi vyama vya siasa tuvipe majimbo mangapi ili upinzani uwepo, tuwape wabunge wangapi, wa madiwani wangapi. Na ndio maana bwana mdogo nakueleza, ndio maana uchaguzi wa Magufuli baada ya kuwatisha wakurugenzi wakaona kwamba hatuna haja tena kuachia wabunge kadhaa, waliamua kwenda kuwachukua wabunge wa upinzani kwa nguvu, kuwapeleka bungeni wa kuteuliwa.
Chadema nisikilize. Chadema nisikilize bwana.
Sasa unawezaje kuwa na mbunge wa kuteuliwa bila kuwa na mbunge wa jimbo?
Nisikilize. Chadema acha maisha ya miaka iliyopita. Nisikilize bwana. Mlipewa no.
Naomba nikueleze na ngoja
Tulia basi, tulia.
tulia, tulia, tulia zikuingia vizuri.
Tulia basi. Tulia. Tulia kwanza.
Tulia.
Tulia nikwambie kitu wewe. Tusikilize. Sasa hivi mwenyekiti wenu wa chama anaitwa nani?
Kwani hujui?
Jibu swali baba.
Antipas Lissu. Hujui?
Tuongelee hapo.
Tuongelee hapo ndo mada iliyoko mezani.
Tuongelee hapo. Haiwezekani tukupe unapewa chama.
Ngoja kwanza.
Sikiliza basi, sikiliza basi.
Ngoja. Subiri, subiri.
Kaka, kwani kuna shida gani? Nisikilize basi.
Tuongelee hapo ndo mada iliyoko mezani.
Okay. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisema hivi. Mwenyekiti wako wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni nani?
Ni Tundu Lissu.
Sawa, tuongelee hapo.
Tuongelee hapo.
Acha miaka iliyopita kwa sababu tuongelee hapo.
Bwana mtangazaji, mwana CCM ameomba tuhamishe mada tuende kuzungumzia ya Lissu.
Kwa nini tuongelee hapo? Tuongelee hapo. Turudi kwa nisikilize.
Okay.
Tuongelee hapo kwa maana hii.
Ngoja ana labda usikuta na maana yake unasemaje?
Tuongelee kwa maana hii kwamba kwamba miaka hii Chadema yenyewe imebadilika, ina mwenyekiti mpya. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimebadilika, kina mwenyekiti mpya, Mama Samia. Mama Samia alivyoingia tu aliwapa kila kitu. Alikaa katika foma nzuri, akaleta fohala zake, akatulia kabisa na nyinyi akawapa nafasi ya kufanya chama.
Ngoja samani. Unamaanisha unataka umwambie yaliyopita si ndwele?
Nimemwambia hivi, sijamwambia aliyopita si ndwele.
Una maana gani?
Sijasema aliyopita si ndwele.
Kwa sababu
Nimemwambia hivi, miaka hii
yaani umemwambia kwa mimi nilichokuelewa, ngoja nirahisishe. Mama alitaka wakae pamoja foara, lakini wao wakazingua.
wakae pamoja, wao si wameshazoea miemko.
Wakaleta miemko.
Wakaita miemko.
Okay.
Sawa, lakini kiukweli ngoja nikwambie mheshimiwa. Kama Chadema leo hii wangempatia huyo mheshimiwa wakampa chama na mheshimiwa yule akatulia.
Kumpa nani? Mbowe?
Nani sisi Tundu angetulia akakitengeneza chama, akahamasisha wanachama wenzake wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio?
Tundu.
Leo hii wangekuwa kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Lakini sasa wao wanataka kudandia treni kwa mbele. Mwisho wa siku mtagongwa.
Sasa subirini kwanza.
Wewe unataka ukaandamane vipi?
Ngoja kwanza mheshimiwa George wa CCM. Hebu unajua hapa pia kuna waangalizi wa ngenga za siasa, wao hawana chama chochote. Wamekuwa wakiangalia. Bwana mwenyekiti wa kijiwe hiki Bwana Kapelo, wewe bwana umeonaje kwa mtazamo wako? Tunajua hauna chama kabisa hapa. Nitakuja, wewe litunze. Najua liko kifuani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wote nimewasikiliza vizuri. Kila mmoja anautia kwenye upande wake. Sisi kama waangalizi wa siasa Huwa tunaangalia pande zote mbili. Sisi kama daktari ukimletea mgonjwa lazima uangalie unamponyeshaje, huyu ana dalili gani, unachoa huyu ambaye ana afadhali kidogo, unamweka oksijeni, unamweka huyu ambaye hawezi kupumua. Ndio kanuni ilivyo. Iko hivi. Wote mada inasema uchaguzi,
Upinzani imara utakuwepo mwaka huu.
Upinzani imara ulikuwa siku za nyuma. Sisi ambao tumeangalia mpaka kura zinapigwa anapata 6,000, anapata milioni 6, milioni ngapi ilikuwa hapo nyuma. Sasa hivi upinzani imara haupo kulingana na mifumo ilivyo. Sawa. Mifumo ya sasa hivi imebadilika sana kwa taratibu ambazo zimetengenezwa kitu kimoja. Na ili ingekuwa upinzani uko imara ungekuwa kitu kifuatavyo. Kama sisi ambao tunashauri. Unajua kuna kitu kimoja ambacho hapo tunakikosea. Vyama vyote vya siasa, kuanzia chama tawala mpaka vyama vingine. Sehemu iko moja. Hii katiba inasema ni nchi ya vyama, inasema ni nchi.
Samahani, kwa mwangalizi unapewa taarifa hapa kidogo.
Taarifa iko hivi. Kwanza sio kwamba mifumo imebadilika, mifumo imebadilishwa, na inawezekana haijabadilishwa, mifumo imehodhiwa kwa sababu kanuni zinavunjwa kila siku, hakuna ufuataji wa taratibu, na ndio maana sisi kama Chadema tunaomba utaratibu ili uchaguzi uwe huru na haki. Kwa hiyo sio kwamba mifumo imebadilika, imebadilishwa na imehodhiwa.
Asante sana mtu wa taarifa, nimekupata vizuri.
Na mimi nataka nitoe taarifa kidogo juu ya kauli ya mwana CCM. Amesema ngoja kwanza mwangalizi endelea.
Ehe. Katika hii nchi ni ya vyama vya
Na mimi nimpe taarifa. Na mimi nimpe taarifa mwangalizi. Nataka nimpe taarifa mwangalizi kwamba vyama 18 vipo kwenye uchaguzi, vimechukua fomu, wanaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Napokea taarifa.
Lengo lao wale wanataka kuchukua dola. Kwa hiyo upinzani imara upo.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Mimi umeniambia umechukua fomu. Naweza nikakatisha hapo hapo. Wamechukua fomu nimeziona. Lakini ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Katika kamati ya yani tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi. Uniambie ni mkutano gani ambao ulifanyika vyama 19 vilikaa sehemu moja vikamteua mkurugenzi wa uchaguzi sawa na tume yake. Kitu ambacho nataka nikwambie, hawa wengi wanachukua fomu kwa sababu ni wengine wanataka umaarufu, maarufu kwa Ukraine na kuwepo. Lakini ukisema upinzani, Tanzania ni nchi ngumu ya upinzani. Kitu kimoja, haiwezekani katika kamati nani tume ya uchaguzi ambayo inasimamia vyama 19 inateuliwa na mtu mmoja na sheria 10 na mtu mmoja ambaye naye ni mgombea. Hiyo ni sisi katika watu ambao tunaangalia tunaona kama si sahihi. Vyama iko hivi, vyama 19 yuko ibidi vikae sehemu moja vyote.
Okay.
Ili tujue kama uchaguzi ni wa uhuru na haki.
Na haki.
Vikae 19 vyote. Viseme jamani sisi 19. Yaani ingekuwa ni hivi, vyama vyote 19 vingekaa vikateua mtu ambaye atakuwa refari wao wote kwa pamoja.
Ndio.
Sio mtu mmoja anateua refari wake, anakuja naye kucheza kwenye mpira huo huo. Hiyo kitu ambacho nasema si sahihi.
Sasa.
Ingekuwa iko hivi, kama maoni yetu sisi ambayo tunaangalia nje ya siasa. Hawa watu wangeitwa wote 19, wakawa sehemu moja, wakamteua mkurugenzi wa uchaguzi wao wote 19, wakalizia ni bwana Chazi, natoka mkurugenzi wetu. Huyu bwana atakuwa msaidizi wake.
Nilikuwa nakwambia kwamba unajua katika kila eneo hakutakosa upendeleo. Sawa? Kwa mfano hapa unataka kuniambia wakitokea watu wanatafuta kijiwe bora cha kahawa, unadhani sisi tutamchagua nani? Sikapelo. Kuona nyinyi mkisema anatafutwa mkurugenzi, vile vyama vitaangalia interest. Au unasemaje?
Unapo kitu cha pamoja, hauwezi kumlaumu mtu. Yeye moyoni mwake atakuwa na cha kwake. Lakini nyote mmeazimia bwana Chazi ndio mwenyekiti wetu. Sawa? Mmepewa kura za ndio wote, Chazi ndio mwenye
Kiti.
Mwangalizi nimkumbushe.
ndio mtu wetu.
CCM iko madarakani miaka yote, si ndio? Na imekuwa ikimteua huyo ambayo tunasema mkurugenzi wa uchaguzi. Na mkurugenzi wa uchaguzi walioteuliwa tayari walishawatangaza. Sawa? Wabunge wa vyama vya upinzani. Sasa mimi nataka nijiulize na wao, ni nani Ni nini kilichokuwa kinatokea?
Swali lako zuri
Na kama ni nini? Yaani huyo aliyekuwa anatangazwa alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka mbinguni jamani. Tume si ile ile. Tume si ile ile. Unasemaje kwamba hakuna tume huru? Why?
Basi hebu nimalizie. Mimi ndio mwangalizi, nataka nimalizie jambo leo.
Sekunde kadhaa.
Iko hivi. Kadiri maisha yanavyoenda, lazima tumfanye nini? Mbadilike. Haya yote unayoyaona leo. Sawa? Mtu anaweza kawa anavumilia kwa sababu sisi tumeona uchaguzi mwingi. Unakuta katika uchaguzi kuna vyombo vingine vinaingiliana mule mule kusaidia mtu aliyetengeneza hiyo issue. Sawa? Wewe kuna kipindi fulani nilishawahi kuona mimi unazunguka katika vitu vya kura. Watu wanakimbizwa na wapiga kura halali. Iko hivi, tufanye kitu kimoja. Ili uchaguzi na vyama vya siasa vyote viridhike, sawa? Na wapiga kura nao walizike, muwe na vitu ambavyo serikali watengeneze vitu ambavyo viko sahihi katika hawa watu waende sawa.
Asante mwangalizi, asante sana.
Ila huyu alikuwa mwangalizi, alikuwa Anachama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana ndugu mtangazaji. Nataka nijikite kwenye hoja ya msingi ambayo ameileta mwana CCM kwamba siku za nyuma mbona Chadema walikuwa wanaingia kwenye uchaguzi, wanashinda, wanashiriki uchaguzi, wanashinda wabunge. Akitolea mfano wapi? Kawe. Mazingira kwanza ya zamani pamoja na kuwa na tume hii mbovu yalikuwa ni tofauti. Sasa hivi wamekuja na kitu kinachoitwa kuengua wanaoshiriki juu kwa juu. Yaani sasa hivi watu hawashiriki kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Yaani kufika kwenye uchaguzi hawafika hata kufika.
Tumeishia hapo tena kwa leo. Kumbuka tutaendelea tena hiyo kesho. Kama una mtaa wowote ule, kijiwe kizuri sana, watu wanapiga ngenga za siasa, usiache kuja inbox ukanifahamisha pale Facebook na Instagram, nitafute kwa jina langu Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu, nitakupigia.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.